Chama cha UDA Mheshimiwa Hassan Sarai. Mimi nataka niwe mchache kwa sababu siku ya leo bwana harusi ni Mheshimiwa Flames. Sisi wengine ni wandani. Lakini siku ya leo ni siku ya Flames. Tunataka tuhakikishe siku ya leo imekuwa siku ya kihistoria, kwa sababu bila yeye tusingekuwa hapa. Na leo mimi nina furaha zaidi kwa sababu tumeweka tofauti zetu za kisiasa kando na tumekuja pamoja kama jamii. Na tumekuwa na mazungumzo yanayoendelea. Viongozi wanaongea hapa na pale, wanasema tunataka miungano, tunataka miungano, tunataka miungano. Ni kweli hakuna mtu hataki muungano, lakini swali ni moja, tunaungana kwa sababu gani? Tunaungana kwa siasa au tunaungana kusaidia huyu mwananchi wa chini? Kwa sababu huyu mwananchi wa chini anahitaji msaada zaidi. Unahitaji basari, ni kweli au urongo mama? Unahitaji pesa ya biashara, ni kweli au urongo? Unahitaji maji safi hapa Junda, ni kweli au urongo? Unahitaji matatizo ya mashamba yatatuliwe, ni kweli au urongo? Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa tunaongea miungano ya kisiasa, hayo ni tofauti, kwa sababu tulifundishwa na Mheshimiwa Rais kuwa tusiungane kwa sababu ya kutaka vyeo, ya sababu ya kutaka mamlaka. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Alituambia tukiungana, tukiungane tusaidie mwananchi wa chini ili atoke pale chini aje juu. Ni kweli au urongo? Junda, ni kweli au urongo? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niko tayari, lakini mpaka nijue miungano tunaoitaka ni miungano ya kiaina gani. Kwa sababu kama ni miungano ya kimaendeleo, tuko na jumuiya za kaunti za Pwani. Tuko na jumuiya za kaunti Pwani ambao kazi yake kubwa ni kupigania maendeleo katika kaunti 6 za pwani yetu, kuanzia Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta. Lakini kama tunakuja kuungana kwa sababu ya kugawanya mamlaka, Mheshimiwa Mbogo hayuko hapo. Mimi niko tayari kuingia kiwanjani kuzungumza na wananchi, najua kutafuta kura mwenyewe. Na kila mmoja wetu hapa ni mwanasiasa. Sarai ana njia zake za kutafuta kura. Seneta ana njia zake za kutafuta kura. Mheshimiwa Spika ana njia zake za kutafuta kura. Na Mheshimiwa Buffalo ana njia zake za kutafuta kura. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo 2027 inakuja. Sarai atakuwa debeni, Mheshimiwa Spika atakuwa debeni, na Mheshimiwa Ali Menza Mbogo atakuwa debeni.
Wabebe tena. Wabebe tena.
Fire, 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 fire.
Tumeelewana? Kwa hivyo ndugu zangu, mimi nawaomba watu wa Junda, nawaomba watu wa Junda kuanzia Manyani uje uteremke pale Safari, uteremke kwa Chifwete, uteremke Golgota, uende kule Chidagaya, ufike hapa Mwanamweupe, ufike Ndii Mwananzala, ufike kule Kajiweni, ufike kule Sakina, ufike kule kwa Jakakonde. Tunawaomba tuwe kitu kimoja. Maendeleo hayawezi kuja bila kuungana. Na mimi nawaomba kama alivyosema Mheshimiwa Flames, sisi sote ni jamii moja. Ndani ya Junda tuko na makabila yote. Na kwa sababu tuko na makabila yote, tulichagua kiongozi mmoja ambaye ni Mheshimiwa Flames. Kwa hivyo nawaomba watu wa Junda, hii kazi ambayo mmetupatia si rahisi, na tutaendelea kufanya kazi na viongozi wote tuhakikishe maendeleo yamepatikana ndani ya Junda. Kumalizia hapo kidogo, mtulie. Tulieni kidogo. Kumalizia, tuko na uchaguzi wa UDA ambao utaanza tarehe 22. Mimi namuomba Mheshimiwa Hassan Sarai ambaye ni vice chair wa UDA, tafadhali wacha wanaume wakutane kiwanjani. Usiamue kufanya endorsement ya mtu yoyote. Yule anataka kiti ajibwage kiwanjani. Wanaume kwa wanawake wakutane kiwanjani.
Fire, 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 fire.
Wale watakaoshinda viti, hao ndo tutatembea na wao. Iko sawa? Iko sawa? Junda iko sawa? Iko sawa? Basi kwa hayo mengi machache nasema Mungu awabariki wana Junda. Asanteni sana.
Mombasa, Mombasa.
Haya, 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 haya. Kidogo, kidogo, kidogo. Haya. Basi nitachukua fursa hii kumwalika kakangu, ndugu yangu, kipenzi changu, Mheshimiwa Arub Khatri Aruru wani. Wapi nduru ya Aruru wewe?
Asante. Haya. Wana Junda, mambo? Mko poa? Mheshimiwa Hassan Omar Sarai, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Ali Mbogo, ma MCA na kina mama, assalamu alaikum tena. Assalamu alaikum tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Haya, jamani, ni shetani mbaya aende sasa kidogo. Huyo ni shetani mbaya jamaa. Kidogo kidogo hapo. Kidogo tuwe na mkutano mmoja. Mimi yangu yatakuwa mafupi kwa sababu ya wakati. Najua hapa kuna kina mama wamealikwa kula lunch, lakini sasa nikiangalia time inaelekea kufika saa 10. Na itakuwa si sawa tukiweka wazee na vijana hapa wasubiri, na vile tumewalika lunch, najua kuna wengine hata breakfast hatukula, tumesema wacha tuje tule lunch, si ndio? So wakati umekuwa mbaya. Yangu yatakuwa mafupi zaidi. Huyu kijana ambaye Sylvester Kai ni kijana ambaye amechaguliwa na UDA. Lakini kijana huyu sitasema ati kwa sababu nimekuja hapa leo kumsifu urongo. Huyu kijana ni muungwana. Kijana alivyokuwa amekuja bunge pale, mimi nilimfuata nikamwambia, Bwana Sylvester Kai, mimi naomba kura yako kama spika. Mimi naomba kura kama spika. Bunge tukiweko kila siku analilia mambo ya Junda, Junda, Junda. Kidogo, kwa sababu huyu, na ukiwa ni ukweli, pia kile kiti amechukua cha Sarai ameweza kukiendeleza. Kiti cha useneta sisi tunajua. Unajua hata Sarai mimi nilimuelewa. Wakati ile alipokuwa anasema amechoka nayo miaka 5, kwa maana kiti cha useneta hakina budget yoyote, ni mshahara tu unapata. Ukiangalia hakuna kitu nyingine ambayo unapata. So nafikiri ndo nakuelewa hapo Sarai ukawachana na hiyo seneta. Senator ni mshahara, na uje uangalie pesa, uhakikishe pesa imeletwa katika county government na imetumika. So mimi sitaki nizungumze mingi, nimezungumza hapa na ndugu yangu Kai, nimemwambia Kai lazima tulete lile bunge mashinani. Tuje siku moja hapa Junda, tukae Junda hapa, tufanye yale bunge tulilete hapa Junda, motion ziletwe ndani ya Junda na wananchi wa Junda pia nao waje walete miswada yao pale. Sasa Kai, hapa nimesikia umesema biriani sijui imetayarishwa, eh? Lakini hiyo harufu sijaisikia. Sasa sijui hiyo biriani imepakiwa kabisa kwa takeaway, eh? Lakini mimi nimefunga leo. Ningekaa nikakula hiyo biriani, lakini nimefunga. Sasa Waswahili wanasema mgeni akija mwenyeji apone, si ndio? Ama msemaje? Si lazima wenyeji mupone pia? Eh? Ama mtaki kupona? Mwataka, si ndio? Na si bosi yuko hapa Sarai? Eh?
Ama bosi yuko hapa? Sasa mimi nitatoa kile changu kidogo pamoja na viongozi wale tumeandamana, nitamwachia mheshimiwa hapa 50,000 ili mugawanywe kidogo kidogo hapa. Kwa hayo mengi, wacha nichukue nafasi hii nimwalike ndugu yangu Senator Mohamed Faki.